Ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo. Sema mwenye cheo. Anajiweza huyu mtu, si ndio? Biblia inasema naye akamshurutisha aje ale chakula. Elisha ni nani? Ni mtumishi wa Mungu, si ndio? Akamshurutisha akasema aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Umesikia? Huyu mtu anaitwa mwanamke wa Shunem, si ndio? Shunami Biblia inasema. Yes, Shunami. Na alikuwa na cheo, lakini alikuwa ana utambuzi kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Elisha ambaye ni mtumishi wa Mungu. Anaitwa nani? Elisha ni mtumishi wa Mungu, na alikuwa akipita mahali pale wakati mwingi. Na alipokuwa akipita alikuwa akimkaribisha ale chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aligundua ya kwamba mtu huyu ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, anapita kila siku pale. Na kila akipita huyu mwanamke anachokifanya anamlisha nini? Chakula. Anamwandalia chakula. Lakini nabii Elisha hakuwahi kusema neno lolote kwa huyu mwanamke mwenye cheo. Kila alipokuwa akipita alikuwa anakula tu safi. Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa na cheo, manake ana uwezo. Unifuate, nataka nikuonyeshe kitu, sawa? Nataka tumtolee Mungu sadaka, lakini nataka nikufundishe namna ambavyo mbingu inaweza ikaitika kwa sababu ya utoaji wako. Sawa? Listen. Huyu mtu anatoa kila siku chakula, anampatia mtumishi wa Mungu, anakula na anafurahi, anaendelea zake na safari yake. Sawa? Huwa anapita, anakula, anaondoka. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu anakuja, anasafiri kutoka Morogoro, anapita labda Dumila. Kwa akipita Dumila, anapita kwa mtu pale, yule mtu akatambua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, akawa anamtengenezea nini? Chakula. Kwa akimaliza kula, anaelekea zake wapi? Dodoma. Ila kinachotokea, huyu mwanamke akasema hivi, akamwambia baba, naomba tumtengenezee huyu mtumishi wa Mungu nini? Chumba ukutani, tumwekee kiti, tumwekee meza, tumwekee na taa, tumwekee na nini. Maanake alisema tumwekee na furniture. Sawa? Akasema let's make something for this man of God. It's okay he eats chapati and juice, but let me do something extra. Akasema wacha nifanye kitu cha ziada. Hasa sikiliza, alivyotengeneza chumba, Elisha akaja siku nyingine akakuta kuna chumba, akaingia akalala. Alivyoamka akasema niitie huyo mwanamke wa Shunam. Siku zote hakuwahi kumwambia mjakazi wake niitie huyo mwanamke, lakini baada ya kufanya kitu cha tofauti. Listen, tuna mazoea ya kutoa sadaka za kimazoea, sadaka ambayo unaimudu buku, haleluya, buku mbili unaimudu, 500 unaimudu, 5,000 unaimudu, 10,000 unaimudu. Hafu mbingu bado iko kimya. Mbingu haisemi, yani haimfanyi nabii aseme neno kuhusu wewe. Ila pindi alipobadilisha sadaka, kwa sababu chakula kilikuwa ni nini? Sadaka kwa mtumishi, si ndio? Kumlisha mtumishi ni sadaka.
Mbele za Bwana. Na alimlisha sio kwa sababu ni mfanyakazi, alimlisha kwa sababu ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Alisema namuona mtu huyu ni mtakatifu, mtumishi wa Mungu. What happened? Nini kimetokea? Akabadilisha sadaka. Elisha anamwambia mtumishi wake, anamwambia muite sasa huyu mwanamke. Cheki nikuonyeshe maandiko yanasema hivi. Ule mstari wa 12, akamwambia Gehazi mtumishi wake, muite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii. Elisha, kila siku ulikuwa unakula, leo baada ya nyumba ndo unasema umetutunza sana namna hii. Kuna kitu cha tofauti kiligusa moyo. Haleluya. Utendewe nini basi? What should the Lord do for you? Nini tamanio lako hasa? Yaani kitendo cha wewe kufanya hivi, probably ndani yako unatamani kitu fulani. Kuna namna tu mtu akikubariki unasikia kumtaja mbele za Bwana kwa sababu amegusa kitu kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukimsaidia maskini, kila wakati anapoomba anakukumbuka. Mungu mkumbuke ile alinisaidia. Akamwambia hivi, mstari wa 13, akamwambia sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Manake I don't really need that. Sihitaji sana kuombewa neno kwa mfalme, kwa maana nyingine. Alafu akasema, basi atendewe nini? Mtu mmoja akajibu. Listen, unapomtolea Mungu, wakati mwingine Mungu hajibu kile ambacho unakitaka, anajibu unachokihitaji. Yaani kuna vitu unavihitaji na haujui kwamba unavihitaji. Unafikiri unahitaji pesa, alafu Mungu anakupa amani ya moyo. Sababu kuna wengine wana pesa ila hawana amani ya moyo. Mtumishi wa Mungu akawa ananisimulia kule nyumbani, yuko na mtu anayemfahamu, ana pesa, ana doo za kueleweka. Anasema ana hela, anaweza yani wakuku, anakunyeshia mvua ya pesa. Ila anasema kila siku anakuja kwa nabii, anamwambia niombee mimi na familia yangu, kila siku ni magomvi. Na anasema mke wangu ananipiga, sema sina furaha. Na ni Mkristo ambaye anaamini hawezi kutoa talaka, hana furaha na ndoa yake pamoja na pesa yake, I mean pesa zake zote, ana utajiri lakini amekosa amani kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Or sometimes it's not all about the blessing of money. Sio tu swala la baraka za kifedha. Kuna vitu Mungu anakufanyia unavihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine Mungu anakupa ka connection, sema connection. Connection hii inakutoa hapo ulipo inakupeleka pale. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho unachokihitaji. Kwa hiyo aina ya sadaka aliyoitoa ilifanya jambo kwa huyu mama. Gehazi akajibu akamwambia, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Hii ngoma kwenye macho ya kibinadamu ni ngumu. Lakini nikwambie kuna kitu sadaka inaweza kufanya ambacho macho ya kawaida hayawezi kutizama yakaelewa. Sadaka. There is power in offering. Tunapomtolea Mungu kwa moyo mkunjufu, kuna vitu vinafanyika. Lakini sasa kweli umekuwa ukimtolea Mungu kwenye kongamano siku ya Ijumaa umetoa sadaka kwa mazoea, siku ya Jumamosi umetoa sadaka kwa mazoea. Leo Sunday Mungu anasema hivi, change your offering. Badilisha sadaka yako ili mbingu itike. Usitoe kwa mazoea. Kama vile Elisha alivyosema. Let me tell you something. Wakati mwingine unaweza, yani watu wote wanatamani nabii azungumze nao, lakini wewe ukaenda mbele za Mungu, Bwana, maisha yangu unayajua, jinsi ninavyo struggle, I need your word, natamani neno lako, by my offering speak something. Alafu nabii yuko hapa anaanza na wewe. Kumbe Sadaka ndio imevuta kipawa chake kije kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm not saying kwamba tunamnunua Mungu. No. Sadaka ina nguvu ya kipekee. Sio kwamba Elisha alinunuliwa, hapana. Ni utoaji ndio ulibadilisha maisha yake. Huyu mama alikuwa hana mtoto, ni mzee, ana hela ila hana urithi. Amini, mrithi. Mme mzee. Maana haiwezekani kibinadamu, kibiolojia ni ngumu. Elisha, cheki alichomwambia the prophet of God Elisha, akamwambia hivi. Akasema, hey, hakujali mumewe ni mzee, aliambiwa the condition is like this. The husband is old. They are incapable of having children. But when the prophet heard, it did not bother him because he is a spokesman of God. Hallelujah. Ni mtu anayenena kwa niaba ya Mungu. Yaani nabii akizungumza, it's as though God is speaking. Elisha alikuwa katika hiyo level. Akamwambia, panapo majira kama haya mwakani, wewe utapata mtoto. Cheki mwanamke alichoona. Kuna watu hawamuelewi nguvu ya sadaka, na nabii anapotoa tamko la kimbingu huwa linakuja na uzito. Akamwambia hivi, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, kama wengi wenu ambavyo mngeweza kusema. Akamwambia, la, bwana wangu, wewe ni mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Hii ngoma najua unanidanganya. Kwa nini? Alikuwa natural. Natural. God ana namna ya kuviolate natural laws. Anakiuka sheria za kikawaida. Na ndio maana Yesu alitembea juu ya maji. Na ndio maana Yesu alikausha mti kwa neno tu. Yaani Mungu akiamua chochote kinafanyika. Chochote. Sikiliza, kama Ibrahimu aliweza kuzaa mtoto uzeeni, Mungu hashindwi. Isikushangaze hiyo. Ngoja nikupige na kitu kizito kichwani, si ndio? Kitu kizito kichwani kinasema hivi, bikira atazaa nini? Mtoto. Inakuwaje? God amesema. Roho Mtakatifu atakushukia, halafu imekuwa. Kwa hiyo Mungu anaweza kusababisha vitu viwe ambavyo sivyo. Sawa? Kwa sababu ya sadaka yako. Learn to call the attention of heaven by your offering. Jifunze kuita mbingu iitike kwa sadaka yako. Huyu mwanamke amepewa uzao kwa sababu ya sadaka. Chakula hakikumpatia mtoto. Ilikuwa ni level yake. Yaani kwa pesa zake kutoa chakula kilikuwa ni kitu cha kawaida. Kwa kiwango chako kutoa 1000 ni kitu cha kawaida. Kutoa 2000 ni kitu cha kawaida. Ila Mungu anataka uvuke viwango vya utoaji. Nenda kwenye level nyingine ili mbingu iseme sasa we are talking, let's speak, unahitaji nini?